Alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Swali zuri, japo mmenitoa katika shughuli, niko mbio mbio. Wallahi siri ya watu kuhudhuria wingi leo tarehe 7 ya leo tukiwa tuko katika funga 27 ambao leo pia ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 2024. Wallahi nimefarijika sana. Leo tulikuwa tuna iftari ya kwa pamoja na watoto mayatima. Hawa watoto mayatima ni wakushikwa mkono. Wallahi ni wakushikwa mkono. Na uzuri wa iftari yetu tulikuwa live, watu wa media mashallah, pia na nyie nikupongezeni. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Mmeona iftari yetu ilikuwa haina VIP. No. Tulichokula viongozi waalikwa ndicho walichokula mayatima. Hili ni jambo zuri sana, na wallahi kila aliyoacha ya kwake akahudhuria leo hapa, Mwenyezi Mungu amjaze majazo yaliyokuwa ni mema, na Mwenyezi Mungu atufanyie sala, kwa sababu kila Jumapili tunakuwa tuna dua za kwa pamoja hapa zawiani kwetu. Watu wametoka mbali wamekuja hapa toka asubuhi, tuko nao mpaka hivi saa 3 tunamaliza hadhara yetu hii. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri.
Umeupokea vipi wito wa kuwa na matawi zaidi?
Mashallah, nimeambiwa mwenyekiti wa jumuiya ya kamati ya amani na maridhiano Tanzania Mheshimiwa Sheikh Alhad Musa Salum, uwito wake au ombi lake, na hii imekuwa sio kwake tu, nadhani wanaofuatilia katika watu wa media mmekuwa mkiona comment ni nyingi sana. Watu wa Zanzibar, watu wa nje ya Dar es Salaam, watu wa mikoani wamekuwa ni wenye kuhitajia huduma zangu, hususan hizi huduma zangu inajulikanwa, huduma zangu ni za dua za kuwaombea watu wenye matatizo, wenye maradhi. Zawia yani makao makuu yako hapa wilaya Mkuranga, ambayo ni wilaya Mkuranga Kongowe Kipala mpakani, ambao kila Jumapili tunafanya dua za kwa pamoja na kila Alhamisi. Kwa hiyo watu wanatoka mbali, watu wanatoka mkoa, watu wanatoka nje ya Dar es Salaam wanafuata huduma hapa. Kwa hiyo inshallah niwaambie watu wa mikoani, mkaeni mkao wa kula, sababu mimi nimetumwa na Allah na ni Allah kanichagua, kanipa kipawa hiki, kanipa kazi hii. Kwa hiyo inshallah nitawatumikia. Maneno yangu ya faraja kwenu watu wa mikoani, biidhnillah nitakuja. Watu mliokuwa nje ya Dar es Salaam, nje ya Tanzania, biidhnillah nitakuja na huduma zangu mtazipata.
Kwa kumalizia tu, tumeona mara nyingi taasisi ama vituo mbalimbali kama hivi vinafanya iftari na watoto yatima tu, lakini umechanganya yatima na wajane. Wazo hili labda limetoka kwa nani mpaka umeamua kulichanganya, Sheikh?
Mimi hamu yangu ni kuwaona wanyonge wanapata faraja. Hamu yangu ni kuwaona kila mhitajio anapata faraja. Ndiyo hamu yangu, na kila siku wanasema mimi ninapopata huwa sikubali kutumia mwenyewe. Ndivyo nilivyo na ndiyo katika malezi niliyolelewa nayo. Mpaka inafikia pahala wallahi najishangaa. Lakini ndivyo Mwenyezi Mungu alivyonituma na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyonijalia, alivyonipa kibali cha kuweza kufanya haya. Wajane wana uhitajio, wazee wana uhitajio, maskini wana uhitajio, mayatima wana uhitajio. Na ni pia nichukue fursa hii, watu wa media kwa leo mpo hapa, nichukue fursa hii ya kuwaita matajiri. Henyi mliokuwa na mali zenu, hebu wekezeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu wekezeni kwa Mwenyezi Mungu. Wengine tayari mshafiwa na wazazi wenu, hao wazazi wenu ambao tayari wameshatangulia mbele za haki, watoleni sadaka tunjaria. Umeshafiwa na mama yako, umekwishafiwa na baba yako, umefiwa na mtoto wako, na wengi wanajua kwamba kutoa sadaka lazima uwe na fungu kubwa. Hapana, ile 1000, ile 5000 utakayoitoa kwamba leo naitoa ikanunue robo ya sukari watu wakapate iftari, tayari umemtolea mzazi wako. Tayari umefanya miongoni mwa sadaka ambazo, na sadaka inaondoa mabalaa. Sadaka inapanza maombi yako unayokuwa umeyaomba kujibiwa kwa haraka sana, kwa sababu unaitoa. Ndio maana kuna dua malaika humwombea mtu anayetoa kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie anayetoa, na malaika hao hao wanamuombea dua mtu asiyetoa, na Mwenyezi Mungu ampendi bakhili. Bakhili ni mtu mbaya, bakhili ni aduullah, ni adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaite matajiri, hebu tuwekezeni. Sisemi wale wana na niseme nimepata fursa za kualikwa iftari sehemu mbalimbali.
Mmekuwa mkishuhudia, leo nimealikwa hapa, kesho nimealikwa hapa. Unakwenda katika iftari, mtu anawaalika matajiri, mabosi. Wewe mimi naweza kusema thawabu upati, sababu unampa mtu kuku ambaye kila siku yeye anakula kuku, lakini wewe ukatoa sadaka. Toweni katika vituo kama hivi, si lazima kwangu, katika kuwezesha katika watu umuhimu mayatima, unakula nao unawaona, hiyo ndiyo sadaka. Ndugu zangu mnaonitizama na mnaonisikiliza kupitia media hizi ambazo zimehudhuria leo hapa katika iftari ya kwa pamoja Firdaus Dua Center.
Tukushukuru sana.
Shukran, shukran sana.
Inshallah.